Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu ahkami za talaq, kipindi ambacho kuwa ndani yake tutajifunza mengi kabisa yanayohusiana talaka, yanayohusiana mfumo mzima wa uachaji katika sheria ya Kiislamu. Tutajifunza mengi ambayo kuwa anatakikana Muislamu kuyajua katika fiqh hii ya talaq. Biidhnillahi taala, leo tuangalie umuhimu wa kujifunza ahkami za talaq. Tuangalie umuhimu wa kujifunza ahkami za talaq katika sheria ya Kiislamu. Kujifunza ahkami za talaka katika sheria ya Kiislamu kuna umuhimu gani? Tukiangalia kabisa kwamba Uislamu umelijalia swala hili ni swala ambalo kuwa limeambatana moja kwa moja na sheria na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na talaq ni dawa, wanasema wenyewe wao talaka kwamba ni dawa ambayo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dawa hiyo ndiyo ambaye kuwa ameitengeneza, ndiyo ambaye kuwa ameiweka. Anaweza akaitumia mgonjwa katika baadhi ya nyakati, na mgonjwa anayekusudiwa hapa ni mume. Tayari anaweza kutumia mume talaka katika baadhi ya nyakati ambayo kuwa inastahiki dawa hiyo kutumiwa. Kwa hivyo itakapofanywa vizuri, itakapotumiwa vizuri dawa hii italeta natija nzuri kabisa, na itakapotumiwa vibaya, itakapotumiwa katika njia ambayo kuwa si sahihi, basi huenda yule ambaye kwa ameitumia ikamletea matatizo, ikamletea tabu katika maisha. Kwa hivyo imekuwa ni wajibu kwa yoyote ambaye kuwa anataka kuingia katika swala la ndoa, an yatafaqaha wa yataallama ahkam at-talaq, ajifunze, ajielimishe ahkam za talaq, ajifunze na ajielimishe ahkam za talaq kabla ya kuingia kwake kwenye ndoa. Ajifunze hayo mambo ili aweze kufahamu ni sehemu gani ambazo kuwa inafaa dawa hiyo kutumia, na katika hali gani dawa hiyo inatumiwa, na katika njia gani dawa hiyo inatumiwa. Kwa hivyo aweze kuitumia dawa hiyo kutokana na sheria inavyoelekeza, kutokana na mafunzo ya Uislamu yanavyoelekeza, sehemu ambayo kuwa anaweza kuitumia na sehemu ambayo kuwa kuitumia kwake itakuwa ni madhara na ni hatari kubwa kwake yeye mwenyewe na vile vile kwa familia yake, mke na watoto. Kuna sehemu kuitumia talaka, mwisho wake utakuja kujikuta unajuta, umejiingiza wewe katika matatizo na umeiingiza familia yako vile vile katika matatizo. Kwa hivyo swala hili wanawachuoni wamelitolea tanabahisho, wanawachuoni wamelizungumzia umuhimu wake, kama anavyosema Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, mufti wa Oman, walwajibu ala man arada zawaja, na ni wajib kwa yule ambaye kuwa anataka kuoa, an yataallama alhuquqa alzawjiyya, ajifunze haki za ndoa, wa an ya'rifa limadha shuria at-talaq, na ajue ni kwa nini imeshereishwa, imewekwa talaka, na wakati gani inaweza kutumika kiakili na kisheria.
Yani kisheria anafahamu na kwa akili yake anaona kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kutoa talaka. Vile vile anasema katika sehemu nyingine, wa ala man yuridu zawaja, na kwa yule ambaye anataka kuoa, ay yataallama ahkam at-talaq, ajifunze ahkam za talaq, ajifunze ahkam zinazoambatana na talaq na azidurusu kabla hajaingia kwenye ndoa, kabla hajaingia kwenye gurudumu la maisha ya ndoa, adurusu ahkam za talaq. Kutokana ndani yake kuna makosa mengi yanafanyika na kuna mwisho mbaya kabisa, mwisho mzito, mwisho wenye majuto kwa kila ambaye kuwa ataitumia talaka katika njia ambayo kuwa si sahihi. Na haya yanaonekana wazi kabisa. Ni wangapi wanawaacha wake zao talaka tatu kwa pamoja, ikisha anaanza kuuliza, nimemwacha mke wangu talaka tatu, je, naweza tena kumrejea? Wengine anamwacha mke wake talaka tatu, ikisha anaanza kutafuta njia za kutaka kumrejea mke wake, anatafuta njia za kutaka kumrejea mke wake, mpaka wengine inafikia hali, inafikia wakati wanatafuta watu waoe wale wanawake, ikisha wao wapate kuwarejea, wawaache wapate kuwarejea. Wakati ni swala ambalo halifai kisheria, ni swala ambalo kuwa yeye alipewa nafasi huku, talaka tatu alipewa huku, atumie wakati ambao kuwa unafaa, lakini yeye kazitumia katika nyakati ambazo kuwa si sahihi. Baada yake anataka kuja kurejea, tayari mlango umeshafungwa kisheria. Sheikh Said al-Qanubi yeye anasema katika kadhia hii, innama yuridu al-insanu an yatazawwaj, pale mtu anapotaka kuoa, yambaghi lahu an yataallama umura zawaj, inampasa ajifunze mambo ya ndoa, inampasa ajifunze sheria na kanuni za ndoa, wala siyama, lakini zaidi azingatie fima yataallaq minha, yale yanayoambatana na kuishi na mke na talaka. Haya ayaangalie vizuri kabisa. Kutokana na hayo yote tuliyoyazungumza, hapo kwa tumeatilia mkazo, hii ni kutokana na kilio na majuto. Ndio kujafika wakati mtu analia anajuta, lakini wakati huo kulia kwake, kujuta kwake hakuleti tena faida yoyote, kutokana tayari ameshaiweka shoka katika sehemu ambayo kuwa tayari kuitoa ni vigumu. Au alfas ala ras, shoka ameshaiweka katika kichwa tayari na ameshakata mfungamano uliokuweko baina yake na mke wake kwa talaka tatu. Sasa anajuta, analia, anatafuta njia za ambazo kwa si sahihi kuweza kumrejesha mke wake, wakati alikuwa na uwezo wa kutumia dawa ile aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo kuwa ni sahihi kabisa. Lakini vile vile wakati mwingine mke anaweza kufanya matatizo, anaweza kufanya majanga, anaweza kuamsha tafrani ili aachwe, mpaka inafika siku naye anaachwa na ule mlango ushafungika, anajuta sasa, analia sasa, anatafuta njia za kurudi naye vile vile. Wakati ule pia na yeye mlango umeshafungika kwake. Kwa hivyo ni wajibu kwa yoyote, mke au mume, wanapotaka kuingia katika ndoa waisome ndoa na waifahamu ndoa na ahkami za talaka, ndio waingie katika ndoa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kuwafanyia kazi. Wallahu waliyu tawfiq wal qadiru alayhi.